Wahenga walisema kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Usemi huo umesadifu mauzui mara baada ya kuibuka kwa changamoto ya barabara ya Msufini Hachar baada ya barabara hiyo kuanza kuwekwa lami na kulazimika kufungwa kwa muda ili kupisha ujenzi. Baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto hasa wanaosafirisha wageni kupeleka hoteli ya Butiama, Maisara na Afro Beach kushindwa kupita na vyombo vyao, huku wakiomba serikali kupitia wasimamizi wake wanaojenga barabara hiyo kuwawekea mazingira salama wao na wageni wanaowapakia.
Ni dereva bajaji wa Mafia hapa. Changamoto tunazo kutokana na barabara yetu ya Msufini haijatotoa barabara ya pembeni. Ni changamoto muda mwingine ukipakia wageni kuwapeleka Butiama, Afro Beach, Juani Beach au Maisara Beach, tunapata changamoto ya kufika pale kutokana tayari ile barabara wameshamwaga rojo la lami na hatuna pa kupita. Kiufupi hawajatoa njia za dharura za kupita sisi, wametoa njia ambazo zinapita V8 ambazo zina foil. Sisi wenye bajaji changamoto kupita pale. Ni kwa injinia wa barabara ile, naomba tutolee barabara za dharura ili tufike sehemu husika, maanake sasa hivi msimu wa poto umeanza. Wasimfelishe mama bwana, mama katangaza utalii na utalii umekuja. Kwa hiyo changamoto ya kufika pale hatuna, hatufiki kutokana na njia za dharura hamna. Injinia, fanya unachojua wewe, njia tuipate ya dharura. Kamilika, manufaa yatakuwa mazuri sana kwetu kwa sababu tutatumia mafuta kidogo. Cha pili patakuwa karibu kufika pale. Kiufupi itakuwa tija mzuri sana kwetu. Tunamuomba injinia tukamilishie haraka iwezekanavyo barabara. Bajeti ya serikali wanaopiga mwingi. Serikali mimi haina baya kwangu. Serikali inapambana, inafanya miradi mingi inaendesha. Tulilalamika meli imefika sasa hivi inafanya kazi. Barabara Kichangachui tayari, barabara za mitaa zote zipo vizuri. Serikali sina tatizo nalo. Tatizo langu lipo kwa injinia wa barabara ya Kichangachui Msufini, hajatoa njia za dharura.
Majina naitwa Saidi Juma Ndemla. Ni mkazi wa hapa Kilindoni. Tunazungumzia kwamba changamoto ya barabara ya Msufini kwamba ina changamoto kubwa kwa sasa. Sasa sijui changamoto yetu itatuka lini, kwamba leo, kesho au lini, lakini kwa sasa hivi bado ina changamoto kubwa kwamba bajaji, sisi madereva bajaji hapa tulipo hatuna uwezo wa kufika kule kwa bajaji kwa sasa hivi. Barabara ile wametia rojo ya lami na bado wameiacha vile vile, sisi tunapata tabu kupita ni hiyo njia ya kutoa kule, hawajatoa njia pembeni ya kupita na barabara wameifunga. Sasa sisi tunapata shida, sijui tupite wapi. Na uwezekano watutolee njia ya kuweza kupita, kama kuna uwezekano huo kufika. Kuna hoteli kama Butiama, Juani Beach, kuna Afro Beach, kuna Maisara Beach, na ndio hoteli hizo ambazo tunaweza kufanya nazo kazi mara kwa mara, tunaendaga kule. Hasa kule hatuwezi kufika kwa sasa hivi kutokana na hiyo barabara ilivyo. Wageni wanapata tabu na washusha njiani, wanaenda kwa mguu, inakuwa ni changamoto kubwa. Siku nyingine mvua namshusha mgeni njiani, hawezi kufika kule kwa sababu ndio hivyo matatizo matupu. Kiupande mwingine tunapenda kuishukuru serikali kwamba wameamua kutujengea ile barabara, lakini hawa wakandarasi nafikiri hawataki kutoa njia nyingine mbadala. Wao kwa kuwa wamepewa kazi watengeneze barabara, wanatengeneza barabara, wanashindwa hata kututolea njia ya pembeni ili tuweze kupita sisi. Lakini tunawashukuru serikali kwa kutusaidia kujengea barabara ile, naamini ikimalizika tutakuwa tuna unafuu wa barabara kufika sehemu husika ambazo tunazotaka sisi kufika. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa serikali, hapo kidogo ameupiga mwingi.
Haswa TV tumezungumza na meneja wa TARURA Injinia Maneno Makorongo, ikiwa barabara hiyo ndio wao wanasimamia. Amekiri kuwepo kwa kadhia hiyo na kueleza tayari wameshaanza kuishughulikia, huku akiwataka wananchi na watumiaji wa barabara hiyo kuwa na subra katika kipindi hiki cha ujenzi unaoendelea, kwani barabara hiyo si muda mrefu itakamilika na matunda mema ya Dr. Samia Suluhu Hassan wataanza kuyatumia.
Naitwa Mhandisi Maneno Magemi Makorongo, meneja wa TARURA wilaya Mafia. Hapa tuko barabara ya Kichangachui Hanchari ambayo tunaendelea na utekelezaji wa matengenezo kwa kiwango cha lami. Barabara hii ina kilomita 2.2 na kwa sasa tuko kipande cha mwisho kabisa ambacho ni kilomita 1.2.
Na kama unavyoona tayari tumemwaga lami nyepesi kwa maana ya tumefanya prime coat, na ndani ya siku 2 au 3 tutaanza sasa kumwaga layer ya kwanza ya lami na hatimaye layer ya pili ya lami. Tunatarajia ndani ya siku 10 au 15 kutoka sasa barabara hii itakuwa imeruhusiwa kwa ajili ya matumizi. Manufaa ya barabara hii itakapokamilika, kwa sababu inaelekea maeneo ya utalii na pembezoni au ufukweni mwa bahari kuna mahoteli, kuna shughuli za uvuvi. Kwa hiyo kiuchumi hii ni moja ya barabara muhimu sana ndani ya wilaya yetu ya Mafia. Lakini changamoto ambayo tunaipata kwenye utekelezaji wa barabara hii ni kwamba huku barabara inakoelekea inapita kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tumepata changamoto kubwa namna ya kuweza kupata njia ya mchepuko, yani kwa maana ya diversion, ili kuruhusu matengenezo yanapokuwa yanaendelea na shughuli zingine ziendelee. Lakini tunashukuru tunashirikiana na wananchi. Kama ulivyoona sasa hivi tulikuwa kule chini, tumeandaa maeneo ambayo tunahakikisha kwamba basi shughuli zisisimame za usafirishaji na usafiri, kwa maana kule kuna mahoteli na kuna shughuli za uvuvi na kuna shughuli zingine za kiuchumi. Kwa hiyo mwandishi wa habari, la mwisho kabisa ni shukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha barabara hii. Hii ni moja ya barabara ambazo ni mgongo wa uchumi katika wilaya ya Mafia. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na sisi kama wasaidizi wake tupo kwa ajili ya kutekeleza majukumu ambayo tumepewa ili barabara iweze kukamilika kwa wakati.